Ni wadudu ambao ukiwaangalia kwa muonekano wanapendeza, lakini tabia zao sio za kupendeza. Kwa sasa nchi ya Kenya ndio wamekuwa waathirika wakubwa dhidi ya wadudu hawa wanaofahamika kama nzige. Je, nzige ni nani? Nzige ni jamii ya panzi wenye uwezo wa kujikusanya kwenye makundi makubwa na kuruka umbali mrefu kwa pamoja. Nzige wanapokuwa wametawanyika mmoja mmoja, huishi kama panzi wa kawaida. Lakini wanapozaliana na kuongezeka idadi, hujikusanya katika makundi. Makundi ya nzige husafiri kuelekea upande mmoja na kula majani kila wanapotua. Makundi ya nzige waliokomaa huweza kufika idadi zaidi ya bilioni na huruka umbali mrefu na kuharibu mazao. Audace Lukonge kutoka ASAF, ambapo ni shirika linalojikita na masuala ya kilimo, yeye anatoa tahadhari kwa wakulima kuhusu wadudu hawa. Na hii ni kutokana na ukaribu wa kijiografia uliopo kati ya Kenya na Tanzania.
Nzige ni janga. Nzige ni janga, ni janga, ni janga. Na unajua changamoto ya nzige, wakifika kwenye shamba wanakuachia vimiti tu vimesimama. Maana kama ni mahindi watahakikisha vimeporomoka. Na kama mazao kama pengine ni maharage, yale ndiyo yanaisha. Yaani vimiti ni yale mazao ambayo hawezi kula mpaka kishina chenyewe. Kwa hiyo ni changamoto. Na kusema ukweli sijawahi kuona nzige ninaoona kwenye clips zinazozunguka. Wingi wake. Hawa nzige ni wengi zaidi. Na kuna taarifa kwamba hata pengine upuliziaji ambao unafanyika na nchi jirani, kwa sababu nzige hawako Kenya peke yake, wako mpaka na Ethiopia na wameanza kuingia upande wa Uganda. Wanasema hata upuliziaji hauwaathiri kama ambavyo walitegemea kwamba wataathirika kwa wingi zaidi. Sasa sisi kwetu kama nchi, kabla ya kusema nini kifanyike kwa sasa, ningesema tu kitu kimoja. Nzige tangu miaka na miaka tunajua ni mojawapo ya wadudu wanaoathiri mazao, kama ilivyo kwa jeshi, kama walivyo pia kwa ndege wale tunasema kwelea kwelea na mambo ya namna hiyo. Kwa ningedhani kuna haja ya serikali, na mimi nasema serikali kwa sababu unapokuja kiwango kile cha nzige ni swala la usalama wa chakula, na usalama wa chakula ni usalama wa taifa. Sijui nikisema hivyo tunaelewana. Na kwa sababu usalama wa chakula ni usalama wa taifa, the primary responsibility, jukumu la msingi kwa serikali kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wako food secure, wana usalama, wana uhakika wa chakula. Na kwenye hii ningedhani kuna haja ya kuwekeza kwenye mifumo ya utoaji wa tahadhari kuhusiana na mambo haya. Tunasema early warning systems. Yaani mifumo iwepo, vituo vyetu vya utafiti kokote vilipo, viwe ninaweza kutrace idadi ya wadudu wanapoanza kuona zile dalili, watoe alert, watoe taarifa mapema zaidi ili hatua zianze kuchukuliwa. Hiki ni cha muhimu zaidi. Na hii sasa haijalishi hiki kitengo chochote ambacho kipo cha utoaji wa tahadhari au wa taarifa, lazima kiwe kinatengewa hela za kutosha kila mwaka. Na nadhani hili linawezekana kama serikali pia inaweza kuwaleta pamoja wadau wengine mbalimbali wakawekeza kwenye hicho kitu. Kwa hiyo serikali inaongoza, lakini inaweza kuwa mobilize sekta binafsi, mashirika kama ya kwetu na wafadhili wakaingiza hela mle kwenye early warning systems. Hiyo ya kwanza. La pili, ambalo ni muhimu zaidi, kuna haja pia kuangalia aina ya mbalimbali za viuatilifu kwa maana ya madawa yaliyoko ndani, kama tuna stock ya kutosha kwa sasa, na kama hatuna, kuna kila sababu ya kuagiza haraka zaidi. Unasema mwenzie akinyolewa wewe unafanyaje? Kwa hiyo hatuwezi kusubiri mpaka wembe umeshaanza ndio tunakumbuka kutia maji. Kwa hiyo kwetu kujiandaa kuhakikisha kwamba tuna stock za kutosha za madawa ni kitu ambacho tunaona ni cha muhimu zaidi.
Na madawa peke yake hayatoshi. Kama una ndege ilikuwa inahitaji huduma service, maintenance, basi kuna haja ya kuzifanyia ndege zetu zile za upulizaji wa madawa zikae standby, zikae tayari tayari, kwa sababu ya kile nilichokiona na ninavyoona kwenye clips sio kitu cha kubeza, na kikiingia kwenye mashamba ni hatari.
Wapo wataaluma mbalimbali wanaotoa ushauri jinsi ya kudhibiti nzige, ambapo wanasema kuwa nzige hudhibitiwa kwa dawa za kemikali. Lakini wapo wanaoona afadhali nzige wadhibitiwe wanapokuwa wadogo ili wasiingie mashambani na kuharibu mazao. Hii yote ni mtazamo na njia ambazo wataalamu wanashauri katika kudhibiti nzige ambao wamekuwa na athari kubwa hasa kwenye mazao ya shambani. Bado wengine wanasema wanaweza kudhibitiwa kwa mashine zinazobebwa mikononi au mgongoni au zilizopachikwa juu ya gari la pikapu, huku kwa makundi ya nzige waliokomaa lazima wadhibitiwe kwa ndege, na hiki ndicho kinachofanyika nchini Kenya kwa sasa. Hata hivyo, licha ya nzige kuleta madhara kwenye mimea, bado wanatumika kama kitoweo kwa baadhi ya jamii. Itoshe kusema kwamba tahadhari inatakiwa kuchukuliwa kwa nchi za Afrika Mashariki kutokana na kupakana kwa ukaribu, hivyo inakuwa ni rahisi wadudu hao kuingia nchi jirani. Kutoka Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.